Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin. Warhamu Allahumma mashaikhana wa walidina wa amwatana wa amwata almuslimina ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu ambao tuko katika mtiririko wa kutazama vipindi vilivyomo ama vinavyoletwa katika chaneli yenu ya Masjidi Mtoro Online TV. Leo nimekujia tena na mtiririko mwingine wa namna gani ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya sunnatul haja ila Allah. Naleta darsa hii ni kutokana na yale ambayo yanayotufika wanadamu katika mizunguko yetu ya kimaisha ambayo tumo katika hii dunia. Ni kutokana na mitihani imekuwa ni mingi itokanayo na kishaitani, itokanayo na wanadamu. Shida, dhiki zimekuwa ni nyingi sana katika dunia, mpaka upelekea watu kwenda katika njia ambayo haiko sahihi, njia ambayo inampelekea mwanadamu huyo kukorofishana na Mungu wake, ama inatupelekea sisi kukorofishana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nimechagua njia iliyokuwa sahihi aliyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi, na njia ambazo wamezifanya waja wema. Njia ambayo nakuletea ni pale ambapo utakapokuwa na shida ya aina yoyote, dhiki ya namna yoyote, jambo lolote lenye kukusumbua katika dunia, basi inachotakiwa ni kufanya hii sunnatul haja ila Allah ambayo ninakueleza ama ninakuelekeza kuifanya kadri ya Allah alivyokuwezesha. Ukiona una jambo lako zito, basi ni bora ukafunga siku ya Jumatatu, ukafunga siku ya Alhamis, kisha Alhamis usiku kuamkia Ijumaa, ukanyanyuka usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa, ukatafuta mahala palipokuwa pazuri kabisa, ukaandaa mahala safi, ukaandaa mahala pa upweke, hakuna anayekuona isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahala pale ukapasafisha, ikawezekana kupaweka na manukato pakanukia vizuri, kisha we mwenyewe ukaenda ukafanya usafi wa mwili wako. Baada ya kufanya usafi wa mwili wako, ukachukua udhu, ukasogea katika mahala pale kwa ajili ya kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapofika katika mahala ambapo ulipopandaa, basi fanya utaratibu huu wa sunna hii ya haja ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sunna ya kumwelekeza ama kwenda kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala shida zako. Utanuia kuswali raka nne zenye salamu moja kama salatu dhuhri ama salatu al-asr. Nawaitu usalli sunnat al-haja ila Allah arba rakaat, nanuia kuswali sunna ya shida zangu, sunna ya haja zangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala raka nne. Kisha ukasema Allahu Akbar, ukasoma suratul Fatiha bimaana Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ila akhir sura, suratul Fatiha. Baada ya hapo ukasoma hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ukasema hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 100 katika raka ya kwanza. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ukasema hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 100. Kisha ukaenda katika rukuu, baada hapo ukaenda katika sijda. Ukiwa katika sijda Utasema kama kawaida subhana rabbiyal a'la wa bihamd, subhana rabbiyal a'la wa bihamd mara tatu, kisha utasoma ama utasema maneno yafuatayo: la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin, la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin, la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Utasema la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin mara tatu. Kisha utatoka katika sijda, utakwenda katika rakaa ya pili, utasoma suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha utasema tena aya nyingine, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 100. Ukisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 100, utakwenda katika rakuu, kisha utarudi, utakwenda tena katika sijda. Ukishafika katika sijda utasema tena subhana rabbiyal a'la bihamdi, kisha utasoma la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin, la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Utasema mara tatu, kisha utakaa tahiyat ndogo. Baada ya hapo utanyanyuka kwenda raka ya tatu. Raka ya tatu kama kawaida utasoma suratul Fatiha, kisha baada ya suratul Fatiha utasoma tena aya hii, fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi au amrun min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi au amrun min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, mara 100. Ukishatoka utakwenda katika sijda. Katika sijda utasema tena subhana rabbiyal a'la mara tatu, kisha utasema la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin mara tatu. Utarudi katika rakaa ya nne. Rakaa ya nne utasoma suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ila akhir sura. Kisha utasoma wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bi'ibad, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bi'ibadihi. Utasema ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bi'ibadihi mara 100. Utakwenda tena katika sijida ile, ukishafika pale utasema subhana rabbiyal a'la bihamd, kisha utasema la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Utasoma mara tatu, utamweleza Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo yanayokusibu. Kisha utamaliza teka tahiyat, utatoa salamu kwa maana kwamba umemaliza ibada hii. Baada ya kumaliza katika kile kikao, bila kubadilisha mkao, ukafanya istighfar mara 100. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 100. Kisha ukasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100. Kisha ukamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim, ukafanya mara 100. Baada ya hapo ukasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 450. Baada ya kumaliza ukamwelekezea, ukamweleza Allah subhanahu wa ta'ala shida yako, kisha ukanyanyua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, ewe Mungu wangu, ewe mlezi wangu, mimi nina shida hii na hii na hii na hii. Ya Rab, mimi sina mtoto. Ya Rab, mimi sina kazi. Ya Rab, mimi sina mke. Ya Rab, mimi sina hili sina lile. Ya Rab, mimi naumwa. Ya Rab, mimi hivi. Ya Rab, mimi kadha wa kadha. Ukamweleza Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, kwa mfumo huu ukaufata, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukupa kile ambacho unachokitaka, tena kwa haraka mno, tena kwa namna kubwa.
Ya wepesi, na Allah atayafungua mambo yako kwa wepesi. Kama riziki imekuwa ni ngumu, basi itafunguka min mashariki wal magharibi al-ardh, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Allah subhanahu wa ta'ala atakukidhia haja yako. Ikiwa una maradhi ya namna yote, Allah subhanahu wa ta'ala atayaondosha kama utafanya ibada hii ukiwa na nia, ukiwa una yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. Ifate ama fanya hili, epuka kumuuzi Allah subhanahu wa ta'ala, epuka kufanya mambo yasiyompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, epuka kwenda kushoto, kulia, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda kufanya mambo katika mizimu. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masiku ni machache katika dunia, vipi umuuzi Allah subhanahu wa ta'ala wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezionyesha njia za namna gani ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amemweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chochote mwanadamu atakachokiomba Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu naye kumpa, ikiwa mwanadamu yule atamtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumfata. Basi kwa hivyo, kwa haya machache yachukue, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakufanikishia yale ambayo unataka. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.